Wa ana anuhu makhafata dayyan. Ya wahida fi mulkihi ma lahu than, ya man idha qultuhu ya maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin, wa kaifa ansaka ya man lasta tansani. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayr al-wara, ya man ataita ila al-hayati al-mubashira. Firstly, I just want to get back on the track so I can thank Allah subhanahu wa ta'ala, the one who created you and I, visible and invisible. Allah is our creator. Allah is our sustainer. Allah is our maintainer. The compeller, the mighty Allah subhanahu wa ta'ala. We have a topic that is very broad. It means you must be distinguished between two nouns in the genetic construction of the words. And that's why nilitaka niseme there has been a lot of discussion about what goes on behind the scene and why many celebrities end up with a mental problem and simply dead. But kesho au kesho kutwa akipenda Allah tufanye kesho kutwa, tuseme inshallah. Akipenda Allah tutazungumza uharamu wa mziki. Mziki umechukua kiwango kikubwa cha kuharibu vijana kwa hoja na dalili, sio maneno tu. Kwizina ry'Imana nyenimbabazi nyenimpuhwe. Turasenga amahoro y'Imana asasagare ku ntumwa yiwe hamwe n'abasangira ngendo biwe n'abazokwiruka ingendo yiwe gushika umunsi w'imperuka. Nzambe moko nde akopambola biso. Toloba inshallah. Toloba lisusu inshallah. Toloba lisusu inshallah. Kangali kofi. Kangali kofi, kunja ngumi. Kangali kofi. Takbir. Takbir. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, hizi mada zinaenda mbali sana. Jana mada ile ya ndoa, kabla hatujaingia, kuna mmoja jamaa alikuwa hapa katika wanaume. Sasa leo mchana tumekutana wakati natafuta chakula, ananiambia shekhe, chukua kwanza 10,000 hii, kanywe soda, kazi uliyoifanya ni kubwa. Nikamuuliza kazi, ananiambia shehe, mimi na miezi hiyo sipewi. Usiniulize apewi nini, maana watu wengine mnataka mjue kila kitu. Umbea utawaua, wallahi umbea utawaua. Leo kuna mwanamke anaamka alfajiri, hajapika chai, hajafagia nyumbani, hajafanya chochote, kama alivyokuwa anasema Sheikh, unamkuta barabarani kokolo kokolo, peperu peperu, puka puka, kwa kwa kwa, na ubui wa moto tena mbichi. Mtazeeka, umbea ni mbaya. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mliomwamini Allah, anapokujieni mtu na habari msizikubali wala msizikatai, zifanyieni uchunguzi. Mtakuja kuwachukia wasiokuwa na makosa na mtakuja kuwapenda wenye makosa. Kwa hiyo chunguzeni. Sasa kuna mtu mwingine akishakwambia shosti, nakwambia amekuchamba. Unasemaje? Amekuchamba. Na wewe unalipuka, anikome, anikome. Una uhakika? Mnafiki akikuletea habari mwambie shosti, hizo habari unaniambia, nikimuita utasema mbele yake? Utamwona anavokapua macho kama saa ukutani. Wewe naye uambiwi nene shosti wangu, basi ameisha, mimi naenda. Muongo huyo. Tumswalie Mtume Muhammad. Kinachoharibu dini leo ni chuki na ubaguzi. Kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke. Kinachoharibu mwana kumpenda kwa zaidi.
Tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona, kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Anapofanya mazuri ndugu yako wayawekea rohoni, anapofanya mabaya wayatangaza popote, na kuzidisha maneno zaidi ya dhalilike. Wingi wa dhambi za chuki washinda nyota mbinguni. Kuna mtu anaichukia mpaka maiti. Maana kuna watu wanalia kwenye msiba, usifikie wanalia kwa sababu ya kifo, wengine wanalia kwa sababu ya furaha. Afadhali amekufa, Mungu asiyotafuta. Dunia imeharibika, tuko kwenye dunia mbaya sana. Rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad.